Maji hutiririka kuelekea bondeni, mtoni, ziwani au baharini. Maisha hufananishwa na bonde, shughuli za maendeleo halisia kama maji yatiririkayo. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni kama chemichemi ya maji ambayo hutiririka kila leo katika maisha ya kila mmoja. Tunahitaji chemichemi ya upendo wa maji tiririka idumu kutiririka katika maisha yetu.
Nifundishe njia zako Bwana wangu, nifundishe na habari zako, uongozo wako wa neema, nifundishe kwa nyayo zako safi nitembee, kwa imani wala si kwa uwezo wangu, mwanga wa mbingu niongoze. Nimetoka mbali niendako karibu sana, umbali huu wewe ni Ebeneza. Ulimi wangu twae, fikra zangu twae, ibada yangu twae, nafsi yangu twae, ndoa yangu twae, zaka na sadaka zitwae, mwendo uishe nivikwe taji juu. Ulimi wangu twae, fikra zangu twae, ibada yangu twae, nafsi yangu twae, ndoa yangu twae, zaka na sadaka zitwae, mwendo uishe nivikwe taji juu. Japo moyo umegubikwa na machungu, nifundishe kukutazamia mapambo, raha za dunia zikitoweka, nategemea aliyeumba vyote vyote. Wakati wa upweke mwingi nipoteza kwa matumaini, uwepo wako wanizingira. Kwa upungufu wanijazia, ninapofaulu nishukuru. Nifundishe njia zako Yesu Bwana wangu, ulimi wangu twae, fikra zangu twae, ibada yangu twae, nafsi yangu twae, ndoa yangu twae, zaka na sadaka zitwae, mwendo uishe nivikwe taji juu. Ulimi wangu twae, fikra zangu twae, ibada yangu twae, nafsi yangu twae, ndoa yangu twae, zaka na sadaka zitwae, mwendo uishe nivikwe taji juu.
Napenda kuwasalimu ndugu watazamaji, ndugu wasikilizaji katika jina la Bwana wangu Yesu Kristo. Bwana awabariki sana. Niwaalike kwa namna ya pekee katika kipindi hiki mahususi, Mfululizo wa vipindi vya upendo wa maji tiririka, upendo wa Mungu usiokuwa na kifani, upendo ambao ndani yake tunajifunza ibada ya matoleo, ya kwamba Mungu mwenyewe alianza kutoa, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee kama chimbuko la upendo tiririka. Na leo tunakwenda kutazama madhara ya kupeleka zaka na sadaka zako mahali ambapo Bwana hakupachagua. Kwao ni sehemu, ni kipindi muhimu sana, ni somo muhimu sana ambalo linakwenda kufunua siri nzito, na tutajifunza madhara hayo kupitia kisa cha Yakobo mzee wa imani. Tumegundua katika vipindi mbalimbali ambavyo tumekuwa navyo katika kipindi cha upendo wa maji tiririka ya kwamba mzee Yakobo aliapa kupeleka zaka zake na sadaka zake Betheli, mahali ambapo jina la Bwana lilikuwa limesimamishwa. Alipoota ndoto na katika ushawishi wa Roho Mtakatifu akashawishika kwa sauti ya Bwana mwenyewe kwamba hapa ndipo Bwana alikuwa amepachagua. Na maneno haya yanapatikana katika Mwanzo 28 na fungu la 20. Hapa ndipo Bwana anasema mwenyewe kwamba Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani mwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolewa wewe sehemu ya 10. Sababu ya msingi ambayo imempelekea Yakobo kutamka maneno haya, Yakobo anadai Bwana akiwa pamoja nami, Bwana akinilinda njiani, Bwana akinipa chakula na nguo, Bwana akinirudisha salama nyumbani mwa baba yangu, kila nitakachopata, kila atakachopata, hakika atatoa sehemu ya 10, yaani zaka. Ameweka madai ambayo Bwana anayafanya asubuhi na jioni, kando ya kukupa uzima na uhai, anakupa chakula, anakuvisha, anakupa nguo unavaa, mahitaji ya mara kwa mara. Akileta jua na wewe unapata, akileta mvua na wewe unapata. Bwana huyatenda haya mambo maishani mwetu. Mungu alimlinda Yakobo akiwa njiani na akiwa kwa Labani. Maandiko yanasema katika Mwanzo 31 na fungu la 7, akiwaambia wake zake, anasema baba yenu amenidanganya, akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Bwana akumwacha kunidhuru. Yakobo ni shahidi wa maisha yake ya kwamba Bwana amemlinda akiwa kwa Labani, akiwa ndani ya majaribu makali, mateso makali, anachunga wanyama, analala huko siku kadhaa. Bwana amemlinda, amemlinda katika udanganyifu wa Labani mara 10 akibadilisha mshahara wake. Lakini Labani anasema wakati wote huo Bwana hakuacha yeye huyo Labani kunizuru. Na katika fungu la 5 anasema, naona uso wa baba yenu kwamba haunitazami vyema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami. Anawaambia wake zake, baba yenu na ndugu zenu wa kiume hawanitazami vizuri. Najua neno moja tu, kwamba Bwana amekuwa pamoja nami, ndiyo maana hawajanidhuru. Kwa hiyo Bwana amethibitisha ulinzi, kwa kuwa Mungu aliahidi kumlinda Yakobo, anaagiza arudi nyumbani kwa vile usalama wake upo hatarini. Alafu huyu Mungu anayemwambia arudi kwenye nchi ya baba yake anajitambulisha katika Mwanzo 31 na fungu la 13. Anasema, mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka nchi hii urudi mpaka nchi uliozaliwa. Kwa nini anajitambulisha kama Mungu wa Betheli? Ni kwamba wakati unaporudi nyumbani, ukifika Betheli, toa ile zaka yako, maana hapo ndio mahali nilipopachagua. Kwa hiyo huyu Mungu wa Betheli anamkumbusha Yakobo ahadi aliyotoa. Anataka Yakobo arudi akaondoe nadhiri yake aliyoiweka siku Bwana alipomtokea katika ndoto. Njia nzima ya kurudi nyumbani Betheli, anahakikisha anamlinda kama alivyomlinda alipokuwa kwa Labani. Katika Mwanzo 31 na fungu la 12 anasema wakati Yakobo ameondoka, siku ya tatu Labani akapata habari, akachukua watu akamfuata Yakobo. Na usiku ule alipokuwa amepumzika, amepiga kambi, maandiko yanasema katika Mwanzo wa 31 fungu la 24, Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto usiku, akamwambia, hujihadhari usije ukamwambia Yakobo neno la shari wala la heri. Jihadhari. Anamuonya, maana inabidi amlinde Yakobo, ameahidi kumlinda Yakobo. Mungu anamnusuru Yakobo na ubaya wa Labani kama maandiko yanasemavyo. Na Labani anakiri kwamba ningekudhuru, nilikuwa nimekuja kukudhuru, alafu nichukue mali yote na watoto wote na watoto wangu, lakini nimezuiwa na Mungu wako. Katika Mwanzo 31 na fungu la 29, Labani akasema, ninao uwezo mikononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Kwa hiyo Yakobo amelindwa na kila ambacho Labani anataka kufanya, kwa sababu Mungu ameingilia kati. Mungu ameingilia kati. Sasa katika fungu la 42 anasema Labani Yakobo anasema, kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka haingekuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona, amekukemea usiku huu. Wanamwambia umekemewa na Bwana. Nashukuru umesema mwenyewe, umekemewa na Bwana, na kama sio Mungu ungenidhuru. Kwa hiyo kumbe Yakobo hata yeye mwenyewe anakiri ulinzi alionao na mali alionayo na usalama wa kusafiri njiani kurudi nyumbani anaoupata unatokana na Mungu.
Na yeye alikuwa amemwambia, ukinipa huo ulinzi nitakutolea 1 ya 10, zaka, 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 atatoa zaka. Na wengi tuliahidi siku nabatizwa, ukasema Bwana akinilinda akinitunza, na ukaapa nitalisaidia kanisa langu kwa zaka na sadaka. Leo umekuwaje? Miaka 14 alitumika kulipa mahali. Miaka 6 alitumika kama mwajiriwa. Na miaka yote hii Mungu amelinda uhai wake. Na anawaambia wake zake katika Mwanzo wa 31 fungu la 41, anasema miaka hii nimekaa nyumbani mwako Laban nikikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili, miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Kwa hiyo ulinzi wa Mungu wa Betheli kwa Yakobo ulifika kiwango ambacho hata malaika walitumwa kumlinda Yakobo. Unapokuwa una zaka ya Bwana na umeazimu shamba hili nimeliweka wakifu kwa Bwana, kuna ulinzi zaidi ya ulinzi wa binadamu. Ulinzi zaidi ya ulinzi wa binadamu. Na Yakobo alikuwa na ulinzi huo. Katika Mwanzo 32 fungu la kwanza anasema Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu wakakutana naye. Naye Yakobo alipowaona alisema hili ni jeshi la Mungu. Akapaita mahali pale Mahanaimu. Hili ni jeshi la Mungu. Yaani ulinzi wa Mungu, unapokuwa na zaka ya Mungu na unaamua ile zaka, umeshaamua nafsini. Mungu anaiona nafsi iliyokwisha amua kwamba zaka hii nitaipeleka, mapato yangu nitakata 1 ya 10 nitayapeleka. Unapoazimu moyoni kama Yakobo, unapoweka nadhiri moyoni kwamba kila pato ambalo Mungu amelipa kwenye maisha yangu nitalitoa zaka, Bwana analinda mali yako. Bwana analinda mali yako. Kwa Yakobo ulinzi wa kibinadamu hautoshi, lakini ulinzi wa malaika uko hapo kwa ajili ya Yakobo, na anawaona. Na hivi ndivyo Mungu anavyofanya kwa kila mmoja wetu katika maisha yake yote. Zaka na sadaka zetu ni kusema asante kwa ulinzi na utunzaji na uhai na msamaha wa dhambi ulioufanya kwangu. Ikiwa maishani unatambua Mungu anafanya yote hayo kwako kila wakati, hivyo anafanya, jifunze kumshukuru Mungu. Zaka na sadaka, zaka kwa zaka zako na sadaka zako, na ukizipeleka mahali sahihi kama maandiko yasemavyo, Bwana atakulinda, atakutunza, atakuokoa, utahesabiwa haki bure, utapokea neema ya Kristo bure. Kwa kuwa umeupokea msalaba, umekubali kafara ya msalaba. Zaka na sadaka katika masomo yote ambayo tumekuwa nayo tangu vipindi hivi vya upendo wa maji tiririka vianze, umekwisha gundua ya kwamba jumla ya yote ni kukubali mpango wa ukombozi. Sasa Yakobo yuko safarini anakwenda, lakini lazima ajiadhari asitoe zaka na sadaka zake na matoleo yake mahali popote. Na Mungu anasisitiza mara kwa mara, jihadhari, usipeleke zaka zako za kuteketezwa, sadaka zako mahali popote. Peleka pale ambapo Bwana amepachagua alisimamishe jina lake.
Tutaendelea na kisa cha Yakobo kukifuatilia na tuone kama alipeleka mahali sahihi au la. Ambatana nami katika vipindi hivi vya Upendo wa Maji Tiririka. Bado hatujafika mwisho. Vipindi hivi ni endelevu. Leo umejifunza nini? Leo umejifunza ya kwamba ulinzi sahihi na wa kweli mpaka na malaika uliwekwa kuizunguka mali yote ya Yakobo na Yakobo mwenyewe na uhai wake. Na umegundua nini? Umegundua ya kwamba mali aliyokuwa nayo Yakobo yote ililetwa na Mungu. Pamoja na kubadilisha mshahara mara 10, bado Bwana alisababisha mali iende kwa Yakobo. Kwa hiyo sisi kama leo tuna utajiri wa aina yoyote ule, iwe ni karama, iwe ni vipawa, iwe ni mali tangible za kushika hizi, vyote vinatoka kwa Bwana. Mpaka uhai tulio nao Bwana ameulinda. Na ni kwa sababu hiyo tunawiwa kumtolea Bwana matoleo, sadaka zetu na zaka zetu, na kusema asante kwa kile unachotenda katika maisha yetu. Bwana akubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Niombe nawe sasa mahali ulipo. Bwana, nakushukuru sana. Jina lako takatifu litukuzwe. Wewe ni Mungu ambaye unaongoza matukio ya historia ya maisha yetu. Tuna historia kwa sababu yako, na kwa hiyo usifiwe, uabudiwe, utukuzwe na watu wote. Kwetu ipo dhambi inayotuzuia, na hasa dhambi ya matoleo. Tunaungama dhambi hii, tupatie nguvu za kuishinda. Damu ya mwanao Yesu Kristo imeweka msalabani itutakase na kutuosha. Lakini Bwana, hatuwezi kuwa waaminifu katika jambo hili pasipo kusukumwa na upendo wa ajabu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunaomba Roho Mtakatifu awe nasi tunapoanza mazoezi ya kurudi katika usahihi wa matoleo, na kuanzia leo na kuendelea tutambue ya kwamba mali tulizo nazo ni kazi yako, uhai tulio nao ni kazi yako, neema tulizo nazo ni kazi yako, vipawa tulivyo navyo ni kazi yako. Na utubariki sana na kutuwezesha kushinda na kuwa waaminifu katika ibada ya matoleo, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Wanadamu tumepewa nafasi ya pekee, uchaguzi, kuchagua jambo jema au baya, kwa uhuru wote. Tuishivyo sasa ni matokeo ya uchaguzi wetu. Uchaguzi wako leo, wachagua nini? Wanadamu tumepewa nafasi ya pekee, uchaguzi, kuchagua jambo jema au baya, kwa uhuru wote. Tuishivyo sasa ni matokeo ya uchaguzi wetu. Uchaguzi wako leo, wachagua nini? Tunachozungumzia ni swala la wokovu, kuchagua uzima. Usizubaishwe nazo raha za duniani ziletazo mauti. Mimi na nyumba yangu daima tumechagua kutumika kwa Mungu. Ndio uchaguzi nionao bora. Tunachozungumzia ni swala la wokovu, kuchagua uzima. Usizubaishwe nazo raha za duniani ziletazo mauti. Mimi na nyumba yangu daima tumechagua kutumika kwa Mungu. Ndio uchaguzi nionao bora.
Kumfuata Yesu ihesabu gharama, wahitaji kujikana nafsi yako na kubeba msalaba wako. Unapochagua kumfuata Yesu, ushindi ni hakika. Uzima milele ndio farijiko letu. Unapohitaji kumfuata Yesu, ihesabu gharama, wahitaji kujikana nafsi yako na kubeba msalaba wako. Unapochagua kumfuata Yesu, ushindi ni hakika. Uzima milele ndio farijiko letu. Tunachozungumzia ni swala la wokovu, kuchagua uzima. Usizubaishwe nazo raha za duniani ziletazo mauti. Mimi na nyumba yangu daima tumechagua kutumika kwa Mungu. Ndio uchaguzi nionao bora. Tunachozungumzia ni swala la wokovu, kuchagua uzima. Usizubaishwe nazo raha za duniani ziletazo mauti. Mimi na nyumba yangu daima tumechagua kutumika kwa Mungu. Ndio uchaguzi nionao bora.
Njia ni nyembamba iendayo uzimani, wapitao ni wachache, kwa maana
Nyembamba kweli uzimani, kwa maana imesonga. Njia yaonekana pana, iendayo upotevuni, wapitao wengi sana, ina raha za muda kitambo.
njia ni nyembamba iendayo uzimani, wapitao ni wachache, kwa maana
Kwa maana imesonga. Njia yaonekana pana, iendayo upotevuni, wapitao wengi sana, ina raha za muda kitambo. Tunachozungumzia ni swala la wokovu, kuchagua uzima. Usizubaishwe nazo raha za duniani ziletazo mauti. Mimi na nyumba yangu daima tumechagua kutumika kwa Mungu. Ndio uchaguzi nionao bora. Tunachozungumzia ni swala la wokovu, kuchagua uzima. Usizubaishwe nazo raha za duniani ziletazo mauti. Mimi na nyumba yangu daima tumechagua kutumika kwa Mungu. Ndio uchaguzi nionao bora. Mimi na nyumba yangu daima tumechagua kutumika kwa Mungu. Ndio uchaguzi nionao